Che. Je.
Fanya wewe kama nikuzingatia itifaki.
Tafadhali dakika moja. Watu wangu wa ECD, tafadhali dakika moja.
Mbele yenu ni Mombasa ECD Teachers.
Area MCA Mheshimiwa Kibwana, kuwa tayari kwa introduction ya MCA wenzako tafadhali.
Tuko tayari kuwaimbia wimbo wenye mada tumeridhia. Makinikeni nasi hadi tamati.
Twakupa hongera Gavana Abdulswamad kutujengea shule Maganda leo yang'ara. Hongera Gavana Abdulswamad kutujengea shule Maganda leo yang'ara. Mama Ida ameridhia Maganda kutujengea, amekusafia nia, anasema tano tena. Waziri ameridhia Maganda kutujengea, amekusafia nia, anasema tano tena. Na sote tumeridhia Maganda kutujengea, tumekusafia nia, tunasema tano tena.
Thank you, thank you, thank you.
Nasikia chunpini sijamwona physically, kumbe ni mama la mama tena very beautiful. Kimo chake wasitani, simshoti simtole. Mama Ida know that Mombasa as we love you. Gavana wetu Swamadi hakuna wa kumpinga, yeye miradi wengine hawatutaki. Tamu tunampa wengine hawazipati, kama si Abdul Swamadi mwingine aende zake. Tunaye Simba wa Jomvu Fulangenge twamuona, baba la baba ndo yule mwenyewe anapambana. Chapa kazi wapagawe, mfano wako hakuna, kama sio Fulangenge mwingine hatumtake.
Wapi kelele watu wa Jomvu wewe? Ehe. Wapi wewe?
Kiongozi bora unayejua kuishi nasi, sio kuchagua, tumekuchagua.
Tutam. Tutam.
Lavu itakuwa ya kishua kama mbuzi aloipata mashua.
What?
Tumeshaamua Abdulswamad gavana.
Ehe.
Hujui kutetereka, we ni ngangari, tunaweka tupo tayari, hao wanakereka, si tupo shwari.
We.
Wewe ndio gavana. Abdulswamad Mombasa ye ukaiba mawazo yende maendeleo chu.
Wapi kelele ya gavana wewe?
Haya we.
Tutam. Wewe ndo gavana wetu.
Hey.
Abdulswamad, tutam ni yako tu. Hawakushindi thubutu. Mama Ida
Wapi kelele ya mama?
Sharifu Nasiri, kwa nini tusikupe?
Ipo na siri. Ah, we.
Kura zote ni zako, foleni yetu alfajiri.
What?
Kiongozi mwenye upendo na huruma,
Upendo na rahma
tena mwenye kutimiza huduma,
eti ya wananchi.
wala wewe huchoki kujituma.
Ma hatukuachi mbele.
Pita mbele, si tuko nyuma.
Oh, dada de, tuna siri na wewe, ndio maana tunajua wezi.
Kongopa umeajiri
Sama.
Vijana wengi wanaajiri
bila kukopa.
Abdul Samad.
skills mitaani kwa vijana watengenezwa na chapa. Tukulipe nini kiongozi bora hizi?
Gavana.
Juu, sote.
Gavana.
Sote
Tano tena juu.
Ah, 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 tano tena juu.
Juu, sisikii. Tuimbe sote. Yote
Ni mazuri.
wala hakuna dosari.
Hey.
Aha, wewe mashuhuri. Jua wanapata tabu wanaotushawishi tukuache, wakarimu. Tuimbe sote hapo, kazi unaitenda na bado nani?
Wewe bado
22/7 ni gado na
wewe ndo gavana
hakuna kupata tabu, kafanye maajabu, wapinzani wasipate sababu.
tabu.
Na kila mtu anajua ni nani.
Wewe ndio gavana. Abdul Samad.
Karibu Mama Ida, asanteni sana.
Asante Amori, asante Amori. Haya haya, asanteni, asanteni. Tafadhali watu wangu wa ECD, kwa sababu leo ni Ijumaa, tafadhali. Watu wangu wa ECD, tafadhali nawaomba tu, kwa sababu leo ni Ijumaa, tunataka tuchunge huu wakati wetu wa Ijumaa. Tutapanga plan, muende ofisi ya governor, tuwe na sherehe ya walimu wetu wa ECD, mutaimba kule. Haya jameni. Mheshimiwa Kibwana, songa mbele hapa kidogo. Mutatulea radhi waliohudhuria hapa wote, tuna entertainment nyingi, lakini lazima tuheshimu wakati wa Ijumaa. Wewe utafanya introduction ya MCA wote, utampatia Mheshimiwa Bomoa kama chair, pia azungumze on behalf of the committee. Tafadhali Bwana Kibwana.
Miritini hoye! Gavana hoye! Mama Ida hoye! Fulangenge hoye! Waheshimiwa wote hoye! Ni maendeleo si maendeleo? Ni furaha si furaha? Kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa fursa hii ya kipekee leo kuwakaribisha wageni wote, mawaziri wa kaunti, machief officer na wafanyakazi wote na wenzangu waheshimiwa. Kwa sababu ya muda na leo ni Ijumaa, mtatusamehe kidogo, tutaenda mbio mbio ili tuwe swala. Kwa hivyo waheshimiwa, nitaanza inuka nikikutaja ili watu wajue uko hapa na sisi. Mnayemwona ni nominated MCA kutoka Likoni, anaitwa Shuhudia. Tuna Mjengo, mama baba Mjengo Hamisi Mbaya kutoka Likoni vile vile, Timbwani Ward. Tuko na Manuari kijana ustadhi wetu kutoka Likoni. Wewe bomoa, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tuko na Nusura pia anatoka Likoni, ni elected. Tuko na Mwinyi mtoto, si mtoto, ni Mwinyi mtoto ndio jina lake, kutoka huko mwisho mwisho Mwakirunge. Tuko na Lela Nyache, Kipevu Ward. Tuko na Ojala, mama wa nguvu, pia tuko naye hapa. Naona jirani yangu OJ Joshua tuko naye hapa. Namwona pia Mama Amina tuko naye hapa. Haya, kwa kifupi OJ, najua wewe umeandika notes, lakini leo nakupa dakika 2 tafadhali. Anaitwa Mheshimiwa Bomoa, mwenyekiti wa education. Huyu jamaa akianza kuongea hapa, lakini leo namwekea speed governor hapa.
Asante. Asanteni sana Jomvu oye! Jomvu mko poa?
Asante, Your Excellency the Governor, Your Excellency Mama Ida, and protocol observed. Mimi nitasema machache. I am here on behalf of the County Assembly of Mombasa. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi kama County Assembly of Mombasa, we are committed and we are there to support all the programs ambazo zitaweza kuendelezwa na kaunti yetu ya Mombasa. Kama committee ya education, you have your blessings and you also have the blessing of the Speaker of County Assembly of Mombasa. Nikimalizia gavana, nataka nikwambie mambo mawili tu peke yake. Wajua watu wanaongea sana, lakini nataka nikwambie jambo. As a leader, kiongozi, you have to have two things on your faces. One is the smile. Smile should be there to solve the problem. Smile is there to solve the problem. Watu wakiongea, wewe nyamaza. Put a smile on. And another one is silence. Silence is there. Sorry, sorry, sorry. Another one is silence. Okay? Silence is there to avoid problem. Kwa hivyo you have two things. And keep on like that, Bwana Gavana, tuko na wewe. Mwisho kabisa, alafu nikae chini. Nataka nikwambie Bwana Gavana, a successful leader, a leader who provides a good environment for others to operate well. Today nimekuwa Maganda na nimeona you have indeed provided a very sweet environment, an enabling environment ya kazi kuweza kufanyika hapa Maganda. Chapa kazi, usishtue, tuko na wewe bamba tu bamba, na tunakwambia 2020, 2027 gavana tunampa ngapi? Gavana tunampa ngapi? Gavana tunampa ngapi? Fula Ngenge tunampa ngapi? MCA tunawapa ngapi? Asanteni sana, Mungu awabariki. My name is Ibrahim Omondi Bomoa, MCA from Airport Ward. Asanteni sana.
Ah, makofi. Leo nakupongeza leo. Mimi pia nitakuwa mchache. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi wote ambao wako hapa. Mama Ida, karibu Miritini, umenikumbusha baba. Ukija hapo natukumbusha baba, kwa sababu baba tulikuwa naye hapa hapa katika uzinduzi wa ECD. Kwa hivyo karibu Governor, watu wa Miritini leo wana furaha. Ile ECD ni kichapo, ile ECD ni ya kipekee. Ni kweli ama si kweli? Bwana Governor, tukiwa na mbunge na viongozi wote ambao tuko hapa, haja yetu si ni maendeleo, hatuna story mob. Ni kweli ama si kweli? Nataka nipongeze serikali yako na mawaziri wote, machifu ofisa kwa kazi nzuri. Mimi nataka niseme tu jambo moja. Nataka nishukuru kwanza ile kamati ya Maganda ambayo tulishirikiana ili jengo liwe hapa. Wako karibu, inua mkono tu. Nataka niwatambue hata kama wako mbali, watu wa Maganda committee walikuja ofisini kwangu wakililia issue ya ECD. Mheshimiwa Governor, nataka niseme Mheshimiwa Waziri wa Ali, nilivyomfuata kwa hili swala la ECD, alilipokea na mikono miwili, yeye na chief officer wake. Bwana Mbarali, ulifanya kazi nzuri na Mungu atakukumbuka na ofisi yako nzima. Pili, nataka nimshukuru zaidi ACC Sayanga kwa sababu tulikuwa tumesema Maganda itengenezwe hapa, lakini kiwanja kaa ni kidogo, tukaenda pale. Kwa hivyo governor, committee, wazazi wa ECD na watu wote wa Maganda, Mheshimiwa Governor, walipokea jambo hili mikono miwili, ndio unaona hakukuwa na shida. Nikimalizia, bado tunahitaji maendeleo Bwana Governor. Tunataka maendeleo. Ardhi tunaanza kupata tukishirikiana na Mheshimiwa Badi, lakini pia kuna ile perimeter wall ya ile shule. For security purposes, nataka serikali yako ipewe kipaumbele kwa hii budget ili tupate perimeter wall. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Governor, CCD pia andika watu. Yaandika watu ama yaandiki? Sitasikia kuna caregiver, kuna walimu. Twafaa ama hatufai kupata hizo nafasi? Twafaa ama hatufai? Basi Governor, najua watu wengi wa Miritini pia wameandika application na kuna wengine pia wako humu humu ndani. Tukaomba kwa heshima ili tuinue uso wetu, tutaka tuone angalau vijana wetu wawili watatu pia wako kwa hii kazi.
Kwa sababu ya Ijumaa, nataka niwashukuru watu wa Miritini kwa kunipa kura muhula 15, na sasa tunasema ni 4, ni 4. Hii haipingiki, haipingiki. Asante Murali. Asante.
Haya, kwa sababu wakati, Fulangenge sasa jitayarishe. Fulangenge hoye! Kabla Fulangenge hajaongea, tumefuatana na baraza letu la mawaziri hapa. Mheshimiwa Nyota naambiwa pia ameingia hapa, MCA Nyota. Niko na Mheshimiwa Kibibi, unaweza kupunga mkono. Tuko na Mheshimiwa Emily hapa, anashughulika na environment yetu. Tuko na Mheshimiwa Dan Manyala, waziri wetu anayehusika na mambo ya barabara. Na tuko na waziri wetu wa mambo ya finance, Mheshimiwa Evans Owanda. Tuko na chief officer wetu wamejipanga pale katika safu yetu ya nyuma, ikiongozwa na Mheshimiwa Gloria wa Department ya Education. Mheshimiwa Fulangenge. Sasa leo tuko Jomvu. Daycare tumeileta hii hapa. Kazi kwako.
Haya. Asante sana Mheshimiwa Morali. Jomvu hoye! Mimi Mheshimiwa Governor, kabla kuongea na Mheshimiwa Mama Ida Odinga, mgeni wetu wa heshima, ningependa kumjulisha kwanza mwalimu mkuu wa hii shule hapa Maganda Comprehensive. Simama mwalimu, mpigieni makofi mama yetu, mwalimu wetu. Alafu vile vile kwa heshima na unyenyekevu, Mheshimiwa Governor na Mama Ida, hapa tulipo Maganda, jirani yetu ni Mombasa Women Network ambayo anafanya kazi kubwa sana kutushughulikia watoto wetu, na ni Mama Amina yuko hapa, na kuomba kwa unyenyekevu nimpatie dakika moja aweze kuamkua. Amina, amkua tafadhali, wako hapa karibu.
Miritini hoye! Miritini hoye! Nataka kutoa shukrani kubwa sana kwa Mama Ida, mama yetu kipenzi, ukifuatana na gavana wetu na mawaziri na ma MCA wote. Wananchi hamujambo? Mama Ida, karibu sana. Mimi ndio yule mama ambaye natibu wale wagonjwa wa akili, akiwemo Conjestina ambaye amekuwa katika hii hospitali ya Mombasa Women Empowerment. Kwa sasa hii hospitali ime upgrade to level 4 ambayo inaendelea ujenzi wake. Karibu sana mama. Yangu ni machache. Wapi two term ya Governor Abdulswamad Shariff Nassir wewe? Miritini eh? Miritini wa? Wapi four term ya Badi? Najua mnampenda sana Badi, si ndivyo eh? Miritini hoye! Sisi tunawashukuru sana. Tukiwa na Mheshimiwa Kibwana hapa chini mashinani. Hatupumziki usiku na vijana hai. Vijana hai. Karibuni sana Miritini, tunawapenda nyote na Mungu awabariki.
Haya. Haya. Watu wa kamera tuambiwa hapa tusimzibe Mheshimiwa Governor. Nafikiri niko sawa, sio? Haya. Mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu leo hii na kusema leo ni siku nzuri sana, kwa sababu wakati fulani hapa Jomvu Miritini tuliweza kumhost Prime Minister wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahali hapa hapa. Nataka kusema leo Mungu amuweke mahali pema peponi, tuitikie amen. Na leo hii nataka niseme wakati ule ametukumbusha ya kwa kuwa devolution works. If it were not for him to fight for devolution, leo hatungekuwa na mambo kama haya. Kwa hivyo nachukua fursa hii mimi nikiwa mbunge wa Jomvu kumweleza Mama Ida ambaye ni mgeni wetu wa heshima, kama hapa Miritini tulipochukua hatamu ya uongozi, shule ilikuwa moja peke yake, Miritini Primary School. Leo hii Mama Ida, watu wote unaowaona hapa walikuwa wakivuka wakenda Mwamdudu ambako ni Kwale County, lakini mimi Mheshimiwa Badi Twalib nilisimama kidete nikaanzisha Maganda Primary School hii ambayo iko hapa leo. Tujipigie makofi kwa hiyo kazi nzuri. Hapa Mheshimiwa Ida tumeweka perimeter wall, tumejenga administration block, tumejenga madarasa, na vile vile nataka kuchukua fursa hii kusema jana kampuni ya AVA wametuletea madawati 25. Wapigeni makofi kampuni ya AVA kwa jana. Lakini leo Mheshimiwa mgeni wa heshima, nataka niseme shule zote ilikuwa lazima ziwe integrated na ECDs. Kwa maana hiyo ndani ya Maganda hii, na jana walioniona bunge niliongea nikimpongeza Mheshimiwa Gavana. Kusema kweli, haki haizami na chanda chema uvishwa nini? Chanda chema uvishwa nini? Leo Maganda hapa tumeanzishiwa ECD, weza kufikiria ni 5 star hotel. Mpigieni makofi Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Leo hapa ECD hii itakuwa hakuna kuleta watoto alafu baadaye watoto warudi nyumbani. Watoto watakula bure kupitia Abdulswamad Sharif Nassir, mpeni makofi yake. Leo hii ECD hii hakuna kununua vitabu, mpeni makofi yake Abdulswamad, vitabu bure. Kisha twajijua, twenda sokoni, twenda tafuta kazi, twashughulika na mambo yetu. Watoto wetu kutoka mwaka moja mpaka miaka 4, wewe ukitoka kwenda kununua mboga na kufanya biashara, badala ya mtoto kumwachia mfanyikazi amtese, Mheshimiwa Gavana ameanzisha center ya daycare, lete mtoto wako atalishwa bure hapa kupitia Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Leo mbele ya Mama Ida Odinga na watangazia neno moja tu ambalo Mheshimiwa Gavana hajalisema na mimi nalisema mbele yake. Ikiwa atununulia vitabu, watoto wetu watakula bure, mwaka moja mpaka miaka 4 watalewa bure hapa. Kazi iliyobakia kina baba, fanyeni ile kazi muzae sana. Fulangenge oye! Na mimi haya maneno siyasemi peke yangu. Hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa hapa alisema tuzaane, tuwe wengi, tupige kura kwa wingi. Piga makofi ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Mama Ida, usije ukaona maneno yangu yanaanza na baba. Kwa hivyo leo hii mimi nataka kusema kuna Matatu Welfare Association. Jana nimekuwa na mkutano na president wao ambaye amesema ndani ya mwaka moja na nusu wanafanya mpango wa kusikizana na serikali waanze electric matatus. Electric matatu zikianza, one of the component ambao wanaiweka ni watoto wetu watakuwa wakipata free transportation kama Rwanda. Wapigieni makofi hawa watu kwa hiyo good initiative. Mimi leo ni siku ambayo ni ngumu kwa ajili ni Ijumaa, lakini nitaka niseme neno moja. Mimi Badi Nilimshtakia Mheshimiwa Raila tukiwa hapa jukwaa likiangalia huku, leo jukwaa laangalia huku. Nikamwambia Mheshimiwa Raila, twakushukuru wakati wako ulipokuwa Prime Minister, waziri wako Orengo alimtuma naibu wa waziri Bifwoli Wakoli akaja akatoa allotment letters hapa. Leo nakwambia Mheshimiwa Raila, wakati ule ya kwa kuwa tufanye bidii tuone namna gani. Haya, sawa sawa. Nasema vijana wamefurahi, wanasema sijasema ati four term. Nionyesheni four term ya Fulangenge, four term, four term ya Fulangenge, four term. Jamani, ile mapenzi mmetuonesha Mungu ndiye anayejua. Kwa hivyo katika kumalizia, Mama Ida Odinga, Mheshimiwa Raila alichukua jukumu. Leo Mheshimiwa Abdulswamad ameanzisha mambo ya upimaji wa ardhi. Mimi leo ningeomba kamati ya Maganda washikane ili wananchi wetu katika Miritini mzima na Jomvu mzima tupate hatimiliki za ardhi. Mama Ida aje atusaidie na haya maneno. Mwisho kumalizia, Rais William Samoei Ruto tumeingia broad base na yeye, na leo ameanzisha mambo ya mashamba, ameanzisha MGR, ameanzisha miradi tofauti tofauti. Kwa vile sisi ODM tuko pamoja na yeye, tuonesheni tu tamu ya William Ruto, tu tamu ya William Ruto. Asanteni sana. Mwisho kumalizia, nakwambia Mheshimiwa Gavana, hapa mbele hapa Mheshimiwa Gavana kuna kabro mpaka hapa. Ile kabro yatakikana isongee mbele mpaka pale nasari, watoto wetu wasikanyage tope. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Gavana, tusaidie na hiyo. Kumalizia na kusihi kwa unyenyekevu, tukupigie makofi yako sasa. Namwalika Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, piga tu tamu yake. Basi ngoja, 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 ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja DJ, DJ ngoja. Nataka Jomvu ya Fulangenge mumuoneshe Mama Ida tu tamu ya gavana, tu tamu ya gavana, tu tamu ya gavana.
Asanteni, asanteni sana,
Twawapenda bure watu wa Jomvu, asanteni sana.
asanteni.
Asante mama.
Ndugu yangu Badi Twalib alipokuwa mdogo alikunywa maji ya nazi. Kwa wale Waswahili wanaelewa, sio? Sasa mimi nitaomba masikio yenu. Vijana nimewasikia. Nimewasikia. Asanteni sana. Sasa mimi nataka niombe masikio yenu. Naomba masikio yenu. Mwaka mmoja uliopita, mama, this is a very emotional day for me. Mwaka mmoja uliopita tulikuwa hapa katika uwanja huu huu na baba, our father, our mentor, the person who truly made us who we are today politically and who crafted us to be the leaders we are today. And in his honor, we laid a foundation stone. And the foundation stone was for a school, an ECD. And that ECD was not going just to be any ECD, but it was going to be an ECD together with a daycare center. Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Binadamu tunapanga yetu na Mungu ana yale ambayo kwamba ameyapanga.
Tulikuja hapa na tukaweka jiwe la msingi na kipenzi chetu, yule ambaye kwamba alitufanya tukawa pale tulipo hii leo, yule alotufunza uongozi ni nini, alotufunza kuwa Mkenya ni nini, alotufunza yale ambayo kwamba tunafaa kuzungumza na kuyatetea tangu nikiwa bunge, alokuwa ni yule mwandani na akawa ananielezea ya kuyafanya mpaka nikiwa gavana wa Mombasa. Leo hayuko na sisi, lakini athari ya uongozi, Raila hatokumbukwa kwa msimamo peke yake, lakini atakumbukwa ya kuwa aliacha viongozi ambao waloendeleza yale ambao kwamba alowafunza. Na mama, it is my prayer that you bless us, your children. The knowledge that Baba passed on to us, bless us that we can continue in the spirit of his work, that the country becomes first than anything else. Hii shule tukianza, walikuwa watoto wanasoma shule ya chekechea katika room moja ya primary hapa. Wakaja wakaazi wa hapa, area MCA, area member of parliament, na kwa haraka tukasema tuweze kujenga shule. Lakini leo mama, I want to give a confession, na nataka watu wa Jomvu, watu wa Mombasa na wa Kenya kwa jumla, ndio pale nawaambia ya kuwa uongozi kuna wakuzaliwa kisha kuna wakuzaliwa na wakusoma. Wakati tulizaliwa kuwa viongozi, mama, I want to confess here, and I told you this confession in private, allow me to confess in public. The concept of what we are doing here has actually been copied from yourself. Mama, you wrote a thesis, you wrote a paper that was adopted in countries like Nigeria, a thesis and a paper that has been adopted in Rwanda. You actually wrote what needs to be written on how to take care of these young children. And today you inform me you are actually given a doctorate. Mama, with a lot of humility, your son stole your papers and implemented them into reality. With a lot of humility, your son took the ideas that have been envisioned in other countries. Na ndio sababu hii leo kama serikali ya kaunti ya Mombasa tumeanza na kusema watoto wa chekechea wote wasome bure. Hii leo tuko na watoto 13,131 kwa muda wa miaka 4. Mama, watoto wa chekechea ambao wameingia katika shule za kaunti wameongezeka na 4,000. Tangu tukiingia walikuwa ni watoto 8,000, sasa hii tumefika watoto 13,131. Samahani, tumeongeza na 5,000 idadi ya watoto ambao kwamba wako katika shule za chekechea. Mama, tukasema ya kuwa in the spirit of what you taught us, in the spirit of what earned your doctorate, in the spirit of what is being done in other countries, tukasema tuchukue watoto wetu, chakula pia kiwe ni bure, masomo yawe bure katika chekechea. Tukaajiri walimu, mamia ya walimu ambao kwamba ni wa chekechea wameajiriwa. Leo hii walimu wetu wa chekechea, siku gavana akilipwa mshahara, tarehe hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo, mwalimu wa chekechea analipwa mshahara same time. Mama, walimu hao wetu wa chekechea, medical cover ile ambayo kwamba gavana wa Mombasa ako nayo ndio medical cover ambayo kwamba mwalimu wa chekechea ako nayo, every one of them comprehensive cover. Mama, in the spirit of what you taught us, ya kuwa lazima tuangalie malisho ya watoto, I want to say it here mbele ya watu wa Maganda, kuna mpangilio ambao kwamba tunaupika na karibuni utaiva. Hata yule mzazi ambaye kwamba ana mimba kabla hajazaa, tutahakikisha ya kuwa awe na lishe bora ili atuzalie watoto.
Utuzalie watoto ambao kwamba watakuwa wenye afya. Na hizi daycare center hapa kuna watu wanafanya kazi EPZ, kuna watu wenye kufanya kazi kwengine. Hizi daycare center tuleteeni watoto, tumeajiri daycare givers na tutawachukua wengine hapa hapa Maganda pia, ili mkituletea wale watoto tuwatizame wakiwa ndani ya tumbo, tuwatizame wakiwa mushawazaa. Mama, ile idea nyingine ambayo nimeiba kwako, na hii nawaambieni tena, hii hata ilikuwa si fikra yangu, hii ilikuwa katika manifesto ya Baba Raila Amolo Odinga. Alitufunza ya kuwa afya ni haki ya kila mmoja, na ndio sababu ya kwa hii leo mtoto yoyote chini ya umri wa miaka 5, kama wewe ni mtoto wa Mombasa, kuanzia kuzaliwa kwako hadi kama unahitaji hata kama ni presheni ya moyo, serikali ya kaunti ya Mombasa inakusimamia 100% mtoto wako yoyote. Mama, katika watoto nimesikia watu wanasema watazaa, ile sijasikia ni mababa wakisema watazaa. Tunasema vijana wa kiume waache mogokaa, sio? Watuzalishie, sio? Mama, kuna jambo jengine. Mwaka jana tumefika na tukaweka historia. Tumefika watu milioni 1.8, 1.8 million people ambao wanatumia zile zahanati zetu na hospitali zetu za serikali ya kaunti. Na narejelea tena hapa, hakuna mfanyakazi yoyote wa kaunti, kuanzia yule mfagiaji katika hospitali hadi daktari hadi nurse, hakuna yoyote amewahi kulipwa mshahara wake kuchelewa hata siku moja. Haiko katika sasa haya yote tumeyapanga mama, to do two things. To do two things. To make Baba's legacy be alive. And that is the reason why hii county ya Mombasa sasa hii tunajenga masipitali kubwa kubwa kila sub county. Hapa kuna nyingine tunaijenga pale eneo la Mikindani. Na pale Kongowea sipitali ya kwanza kubwa tulieka jiwe la msingi. Sipitali tumetoa amri, ikimalizika itawaka taa pale kwa yule ambaye kwamba hana macho ya kuona jina la Raila Amolo Odinga, ataingia sipitali, atatibiwa katika sipitali ya Raila Amolo Odinga. We will make things into a reality. Na sisi mama, we are forever indebted. I personally, on behalf of the people of Mombasa, want to say this here categorically, ya kuwa you have made me who I am. Umenikaribisha kwako, nimekunywa chai kwako, umenipatia mawaidha, lakini leo mama, nataka niombe msamaha mbele ya watu wa Mombasa. Nilichukua akili yako, nikasema akili yako na akili ya baba nikichanganya na ile yangu ambao kwamba kidogo nimezaliwa na kusoma nayo, ndio tutafanya haya tumeyafanya. Today we are where we are because of the wisdom that you have passed on to us as your children. And it gives me great honor, great pleasure. It truly, with a lot of human touch, today I ask you to speak on my podium to the people of Maganda, who today are going to be able to get to feel the impact of who Mama Ida Odinga truly is, not just to me as an individual, but today to the whole of Maganda and to the whole of Mombasa and naturally to the whole of Africa. Karibu sana mama, uje kuongea na watu wa Maganda.
Wow. Thank you. Asante sana Bwana Gavana. Nimefurahi sana kukunialika nikuje hapa siku ya leo, nikutane, tusherekee ile kazi umefanya muhimu ya kujenga mashule, hospitali na kadhalika. Kwa viongozi wote ambao wako hapa, wazazi, walimu na watoto wetu na marafiki na kila mtu, hamjambo? Hamjambo tena. Wakati nilikuja hapa nilikuwa tayari nimeandika speech yangu kwa Kiingereza. Sasa nitajaribu kuisoma kwa Kiingereza na tena nitaongea kwa Kiswahili kidogo. Bwana Gavana, kabla sijaendelea sana, uliniambia nakuja hapa kukutana au kuonana na wazazi wa hawa watoto, wengine ni wanyanya, nafikiri hata babu yuko hapo, unakuja kuonana na hawa. Lakini nikiangalia, ngoja kwanza niseme, nikiangalia wakina mama, hebu weka mkono juu nione wakina mama ni wangapi. Bwana Gavana, si umeona? Nyinyi ndio wazazi hawa watoto. Nyinyi ndio wazazi hawa watoto. Na wakina baba wako wapi? Hebu tuone kwa mikono wakina baba. Hawako. Unajua ni nini? Unajua ni nini nataka kusema? Kama wakina mama ndio wazazi, na wakina baba je? Sasa wacha ni address wakina mama kwanza, si ndio? Gavana hapa, gavana amesema hospitali amejenga, zingine bado naendelea kujenga. Akasema mashule kama hii hapa tulikuja kufungua siku ya leo amejenga. Na akasema watoto, kwanza nasema wakina mama mkienda hospitalini kuzaa ni bure, na watoto anawasomesha bure, na tena anawalisha wao watoto kwa shule bure. Sasa nyinyi wakina mama kazi yenu ni nini? Kazi yenu ni nini? Lakini wakati mlikuwa mna dance hapa kidogo kidogo, sikuona hata baba moja ambaye anaonekana. Sasa nitarudi hapa, nitarudi hapa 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 kwa hii kiwanja next year, baada ya miezi 10, na nataka kuona watoto wamejaa kule. Na hao watoto nataka nikirudi after 4 years, darasa moja nasikia ukienda kwa darasa unauliza mtoto, jina lako ni nani? Mimi naitwa Raila. Ukiuliza msichana, jina lako ni nani? Mimi naitwa Ida. Basi kwa hivyo watoto wamezaliwa. After this, ikiwa Kuna Raila hapa? Wapi? Ah, nimepata moja tu. Huh? Bwana Gavana, umeona huyo mtoto?
Anaitwa Raila.
Anaitwa Raila. MCA mfuate, akue kama Raila. Akue akijua Raila yuko. Okay. Asanteni sana, wacha nisome speech yangu ile nilikuja naye. Kwanza, let me express my sincere gratitude to the governor and the people of Mombasa for inviting me to commission the ECD and daycare in this place. I've visited many schools. Vijana tafadhali munyamaze kidogo. Tafadhali vijana munyamaze kidogo. Your turn will come. For now, it is my turn. Hawa ndio baba ya hawa watoto. Ah, wachana na hawa, kama sio baba waachane nao. I've visited many schools across this country in Kenya. And every time I stand before a new institution, I'm reminded that there's no greater investment in society that can make investment of an education of our children. Roads can be built, markets can be constructed, and buildings can rise in the sky. But education gives meaning to development because it prepares people for sustainable life. Wale hawakusoma, bado nafikiri tunaweza kurudia kuanza ile kitu inaitwa adult education. Pengine hiyo itasaidia sana vijana hao ambaye hawakusoma, ambaye wanapiga kelele kama watu nakuja kwa mkutano kama hii. Today, we gather here not only to open the building, we gather here to open doors and opportunity for generation of children who will begin the education journey within these classrooms. 1 year ago, my husband, the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, stood on this ground to lay foundation stone for this project. He firmly believed that the measure of leadership is not the speeches we make or the noise we make, but the opportunities we create for future generation. Seeing this is a project that reminds me of leadership is most meaningful when promises are translated into lasting institutions that continue to serve the people. I congratulate the governor today for ensuring that this vision did not remain a ceremonial foundation today, but because of his work, we now have thousands and families in this place whose children are going to these schools. For over 3 decades, that's close to 30 years, I've worked in education because I always believe that every child is gifted. Hakuna yule mtoto ambaye anazaliwa bure. Kila mtoto anazaliwa na kitu. Our responsibility as adults is not to determine which child will succeed. Our responsibility is to create and provide opportunity for these children to go to school and learn something. The journey of learning, the journey of being somebody begins with early education, which we've seen today. I've done a lot of work in promoting education, and I know with education, sky can be the limit. We just don't go to school. We just don't go to school to get education, but we take our children to school. You need to learn other things, to be people of good conduct, to be people who can help other people, to be people who can listen to other people talk. And on that record, I'll ask that lady, please, if you don't want to listen to me, just pay attention, because you're talking too much, distracting people when people are listening. Please just tap her and tell her tulie. Tell her tulie kidogo, awache watu wengine wasikize ile maneno ninasema. Today, families are disintegrating. Many families are disintegrating. Many families, children are left in the hands of mothers. I don't want to mention this, but bringing up a child is a responsibility of two people. So please try and help these children to get the education that they need. I want to thank the governor. I want to thank the teachers. I want to thank the parents. And I want to thank all those who are responsible for this place and responsible for the upbringing of the children. And with these few remarks, I don't want to go further because I know it is time for prayers and we are trying to beat the time. I want to wish you well. Next time, I'll not come on a Friday. I'll come on a day which is not a Friday, so that we can talk more and talk about our children. And with these few remarks, Bwana Governor, I can see the time is over. I just want to wish you well and wish you lots and lots of God's blessings. And please continue to do the good work you are doing. I heard them saying that they wish you 2 terms. It is not me who said. They said they are your people, and they said they wish you 2 terms. I have no choice to wish you the same. Thank you, and may God bless you.
Thank you so much, Mama. Thank you, Mama.
Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you, Mama. Mama, we'll go for lunch and then
Tafadhali tunawatakieni watu wetu wa Jomvu Maganda ECD kila la kheri. Naomba.